Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Nje.
Bwana, mbao ndefu zinamsumbua Jonas Gerald Mkude, hajaonekana kwenye kikosi cha kwanza. Unahisi nini changamoto chini ya kikosi cha Gamondi?
Unajua, ndio maana nimekwambia sio kila mchezaji ukimsajili lazima acheze. Hii ni timu ya wananchi. Unajua matakwa ya mchezaji anakwambia mimi hata nikienda Yanga nikikaa benchi, roho yangu murwa, mapupu na bandama murwa, yani hana umbambamba. Na ndio maana kwenye mechi kadhaa Mkude hajamuona wala watoto wa Mudi wale. Sasa yule mnywa mkangafu yule nani Ahmed Ally ameposti anakwambia Mkude haonekani kambini. Sasa nimwambie kama haonekani kambini, hayo ni matakwa ya kocha. Kocha anaangalia kila mechi. Ndio maana nimekwambia sisi hatuna kikosi cha kauka nikuvae. Kwa hiyo Mkude hata kama hayupo, ushindi unapatikana ama upatikani. Sasa siku ile alivyoposti kwamba Mkude haonekani kambini, lakini Mkude mimi nimekutana naye hotelini baada ya mechi ile kuisha, nikakutana naye pale hotelini nikamwambia uliliona lile zizi bovu ukaamua kuja kwenye zizi zuri. Akanambia naam, kwa sababu unajua yule ni Mluguru. Unajua Mluguru na Muhehe ni partner, Morogoro na Iringa ni mapartner. Yule mimi ni swaibangu, nimekaa naye vizuri hotelini, kaongea naye, anakwambia mimi niliamua kukimbia ile timu mbovu. Kwanza haina uhakika kubeba ligi kuu ndani ya misimu 10, haina uhakika kufuzu klabu bingwa, haina kufika kokote, yani ipo ipo tu kama mashine ya kusaga. Na ndo kisa sasa cha kutoka kuja kwa wananchi wa kuvaa medali za kafu. Medali za kafu.
Wewe kiwango cha Jonas Gerald Mkude unakionaje?
Mimi namuona bado yule ataendelea kuwa bado kuwa nungunungu. Unaona? Yule ataendelea kama unavyosikia nungunungu ni mnyama hatari. Kwa hiyo atakuwa bora zaidi kwa aonekane uwanjani asionekane uwanjani. Hawatasikia kelele za shabiki, hawatasikia kelele za mwanachama yoyote, hawatasikia kelele si za mchezaji. Sisi huku Yanga tunaendelea kuwa na kikosi kipana na kwa matakwa ya kocha hakuna mtu yoyote anayeweza kuingilia kwamba ni lazima mtu fulani kwa sababu kasajiliwa na klabu ya Yanga ni lazima acheze. Hayo matakwa ya kocha, huwezi kumwingilia kocha kwa sababu unajua kuna timu na timu. Tukiona hii mechi ngumu tunaingiza mtu fulani, tukiona hii mechi nyepesi nyepesi na ndio maana hata kipindi cha Nabi tukishaona mechi ngumu utasikia jamani, angalieni hiyo sababu anaofanya Nabi, toa timu uwanjani. Kama unabisha baba, kinachokufuata kudufuliwa tu shirikisho. Lakini tangia kameondoka kale katoto, naweza nikaondoka kameondoka na ukinyemba cha. Hebu angalia sasa tumeingia kwenye kombe la shirikisho, tumevuka robo finali, nusu finali, finali. Unaambia tumeenda kutolewa mpaka kwa kanuni, tukaenda kuvalishwa mpaka medali za kafu tukarudi nazo. Alafu akiwa hayupo Feitoto tumepiga pilau na marais watatu, yani nchi tatu, tumepiga na Mama Samia pilau, tumeenda kuzindua jezi nchini Malawi na marais watatu, tumeenda kula pilau kwa Kagame kule Rwanda. Hii bila Feitoto. Kwa unaona jinsi gani yule mtoto naweza nikasema kapishana na gari la nini la mihela, gari la nini la, wanakwambia amepishana na gari la mshahara. Kwa kuondoka kwake mpaka sasa hivi hata yeye mwenyewe ukimwangalia anaomba radhi, anataka sijui arudi Yanga, maskini sasa hivi anaomba radhi sasa hivi, sema pale anashindwa kumalizia tu kwamba jamani, naombeni mnirudishe nirudi huko nilikokuja huku.
anataka
Jamani nimepotea njia jamani, wanakwambia mbuzi kakosea zizi. Jamani naombeni nirudi huko na mimi nije nivae medali za kafu, kwa sababu wanaona kabisa wazi wazi kwa Yanga hii ya Gamondi pira Argentina. Wanaona kabisa wazi wazi kombe la Golden Denif la klabu bingwa tunakwenda kulibeba. Yaani mpaka sasa hivi Feitoto mwenyewe anajua kabisa mpaka sasa hivi Yanga siku ya Jumamosi inaenda kuingia hatua ya makundi kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Wakati Azam ambaye yupo yeye mwenyewe ameonekana mechi moja tu ile ambayo aliingia wachezaji sita wanani wale wa Kitayosa wale. Ndio siku ile anajizolea ujiko anawapiga chuma ngapi? Chuma tatu peke yake. Lakini baada ya hapo amekuwa akiangua nazi. Biashara imeshaisha yule shehe. Lakini akiangalia huku tunapiga pira winome. Sasa siku ya Jumamosi ndio atakapokwenda kuingia wivu, tunaiona hatua ya makundi ya klabu bingwa hii hapa. Alafu akiangalia ndugu zake wale watoto wa Modi, maana Simba na wale Azamu wale pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Tumemwona muuza juisi yupo nyumbani, sasa muuza Azam Cola yupo nyumbani. Sasa zinafuata more energy. Sina kuweka kitu changu pale.
Oh, naloga Simba asipate ushindi.
Natamani ili Simba litolewe, mimi Jumapili nitafurahi, mimi nachinja kuku ndugu yangu. Yaani nitafurahi kweli kweli likitolewa. Yaani mimi bwana, furaha yangu mimi rais wa wote Tanzania, nisiwe mnafiki.
Nini wanavyoteseka wale watoto wa Mudi, yani mimi naonaga furaha kweli kweli ndugu yangu. Yani naambiwa adui yako muombe njaa au kila munu abebe mzigo wake. Haiwezekani mimi nimebeba roba la magodoro, alafu unamuona kabisa mtu kabeba roba la misumari, uje unitishe mimi unataka kuniua mimi. Lakini kwenye hatua ya klabu bingwa Simbilisi hawatoki. Na ile kauli ya Mama Samia alosema tuungane, Mama Samia naomba anisamee bure, rais wa yote Tanzania, nisiwe mnafiki jamani. Nisije nikakubali leo hii nasema tunaungana, alafu ile Simbilisi likitolewa Mama Samia akaniona mimi nakula kuku, nimewakaribisha mashabiki wa Yanga hapa wanakula pilau kwa kusherehekea mimi kuingia klabu bingwa na kutolewa litoto la Mudi. Mama Samia akasema huyu rais wa yote Tanzania, mbona mara kwanza alisema wanaungana, leo hii mimi nisiwe mnafiki. Mama Samia naomba anielewe kwa ukina. Mimi siwezi kushangilia wanyama. Timu ya wanyama wanajiita wao wanyama jamani, kwa maneno yangu wanajiitaga wenyewe wanyama. Sasa mimi ni mwananchi. Sasa unaambia nikashangilie mnyama wapi na wapi bwana? Mimi
Mbona unakosa uzalendo mzee wangu, jambo la nchi.
Unasema jambo la nchi. Jambo la nchi ni kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa kwanza napigwa hata nyimbo ya taifa. Mimi ukiniambia bwana timu ya taifa, timu ya Twiga Stars, timu sijui ya nini? Yaani timu zile zinazobeba bendera ya taifa tena na kibendera na bendera yenyewe nimeibeba hii hapa. Ukiniambia timu hii inacheza, timu hii inacheza. Hapo bwana sina budi. Mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania na ni mzalendo wa nchi hii, baba mimi asubuhi na mapema unanikuta Chamanzi, asubuhi na mapema unanikuta Shamba la Bibi, asubuhi na mapema unanikuta Benjamin Mkapa, nikishangilia timu ya taifa. Lakini tukija kwenye vilabu, jamani, angalia kwanza logo ya Yanga jamani. Imekaa kimpira mpira, haina mnyama hapa. Ngoja kwenye suala la michezo, limegawanyika pande tatu. Ukija hapo unaona kuna mwanamke anacheza netball. Bwana katika nchi hii, tena sio nchi hii, duniani kote hakuna netball ya wanawake. Ipo. Ukija kwenye masumbu jamaa, duniani kote hakuna mambo ya masumbu. Tunaona kina Mandonga, tunaona kina nani, kina Twaha Kiduku. Hii hapa michezo hiyo, na ndio maana kunaitwa kuna waziri wa michezo. Ukija sasa hapa sasa unaona kuna football. Unamwona Pacome, Aziz Ki, Mudathir Yahya, unamwona Dida ambaye alitokaga Yanga, unamwona na Msheri, unamuona hapa. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi sina nembo ya mnyama. Sasa wale watoto wa Mudi ukiangalia kwenye logo ya jezi yao unaona ameweka bichwa la simba. Kipindi cha nyuma unaona walikuwa anamweka simba mzima yule akiwa na miguu, mapupu, bandama, figo, unaona kaenea hapa. Lakini Mudi alivyokuwa mlafi, simba yule kamtafuna bandama, figo, mapupu, tumbo. Sasa hivi limebaki bichwa, ndio maana ameweka logo ya bichwa la watoto wa Mudi. Sasa niende mimi nitoke huku kwa watoto wa Dar es Salaam, Yanga African, timu ya wananchi Tanzania nzima, barani Afrika kote. Da Yanga African, watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote inajulikana. Niende mimi ukaniambie Simba Sport Club, niende
Tuweke taswira hapa mzee wangu. Tunaona Yanga mna uhakika kwamba